Tena tuangazie mechi za leo, manake muhimu sana tujue nani anacheza leo usiku na ni kipi kinatarajiwa kutendeka kuboresha matokeo. Labda huenda ikawa kuna timu ambayo iko na bahati sana ama baraka sana kuliko mingine. Mkangai. Haya, usiku wa leo, siku ya Jumatano, ikiwa ni ratiba ya raundi 16 bora, ikiwa ni mkondo wa kwanza kabisa, Paris Saint-Germain dhidi ya Real Sociedad.
PSG Real Sociedad itakuwa pia ni mechi nafikiri PSG hajafanya vizuri katika mashindano ya UEFA Champions League. Wametumia pesa, wameshinda domestic, wameshinda ligi, wameshinda zile za Leagues Cup, lakini hili taji hawajaishinda. Nafikiri kwamba ni wakati muhimu sana ku Luis Enrique kuvuka hapa aingie robo finali. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa ni mteremko. Kwanza anaanzia nyumbani, atamrarua Real Sociedad, mechi ambayo
Lakini hawa ni watu ambao wanacheza nao sana na wanamjua, wanajua mfumo wake Uhispania, eh?
wanamjua kwa sababu alikuwa pale Uhispania wanamjua, lakini nafikiri wana coach, mfumo wako pia unasaidiwa na wachezaji ambao uko nao, ule ubora wa wachezaji ulionao. Mfano ukiwa na timu ya kina Mbappe, nafikiri kwamba ndio mtu anaangaliwa sana. Sidhani kama tutumia formation gani kama si kudefend sana kuanza kumzuia Mbappe kufunga mabao. Unaangalia kocha ambaye ni Luis Enrique amekuja timu ambayo wameshindwa Unai Emery kushinda ile taji. Anataka kuambia kwamba mimi nataka nishinde taji. Kwa hiyo lazima kwamba aanzie kitu kama hiki. Na pia ukiangalia katika ligi au msimu PSG kule Ufaransa shapoteza mechi moja peke yake. Kule Hispania Sociedad ishapigwa mechi 5. Inakuonyesha kwamba tayari huyu ni mtu ambaye anasuasua. Unajua Hispania ligi ni farasi wawili wakati huu. Kuna Girona na Real. Na hata Real sasa imekuwa ni farasi mmoja. So ni ligi ya farasi mmoja, punda mmoja na vihongwe. Kwa hiyo nafikiri huyu ni kihongwe. Vote vile itakuwa ni mechi rahisi sana. Historia ya Champions League pia ndio huenda asibebe, lakini naam.
Kuna msemo huo unatumia. Jana ulifanya utabiri wako hapa na mambo yakakuwa ndivyo hivyo, lakini hapa mbona nahisi kuna kila kitu uliniambia siku nyingine na ni kweli kwamba wakufa ni wakufa hata kizingira na wakwao.
Kaingia ndani. Yeah, wanakuambia kwamba mtu akufa na ukufa tu. Hata akizingirwa na ukwao. Yaani unakuta kwamba wewe hapo umelazwa Jeff, kando yako ni mamako, ubavuni dadako, mbele yako mkeo na watoto, mapadre, maaskofu wamekuzingira. Yaani ukufa utakufa tu. Nafikiri kwamba Sociedad kufikia hatua, nafikiri hawakutarajia. Wamefika hapa Cape Verde. Wengi hawako hapa nafasi kufika hapo. Kwa hiyo nafikiri kwamba wame overstay. Sasa PSG rekodi yao nyumbani huwa ni nzuri, kienda away ndo na. So lazima wapate ushindi hapa na wafuchi watapata ushindi. Tena magoli kama 3. Kumpiga Sociedad. Kwa hiyo huyu ni kufa. Hata kizingira na shangazi mjomba anaenda hivyo.
Mwekezaji utamwambia nini, afanye nini?
Hii ni mechi ambayo nafikiri kama ukitaka kutoka na kitu jiji inawezekana kwa sababu anafungika. PSG nao kufungwa anafungwa kwa sababu ni timu ambayo si ya kudefend. Inafungua uwanja, wanatoboka, wanafungwa. Nafikiri kwamba the best way unaweza weka jiji, lakini to be very safe ipe PSG kumpiga Sociedad.
Mimi nikiangusha kabati kesho utakuwa hapo uelezea ni kwa nini.
Hapa Majalo tuko hapa hapa.
Bayern Munich dhidi ya Lazio,
Lazio nafikiri pia hapa nitaangalia kutumia jedwali. Katika jedwali la liga kule ni ya Bundesliga kule
Ujerumani.
Ujerumani, weekend walipigwa na timu ya Bayer Leverkusen magoli 3.
Lakini Leverkusen ni moto kote mbali tangu amchukue Xabi Alonso kuwa kocha.
Ni moto, lakini nazungumzia record giants hao ambao wameshinda ligi wanavyotaka wao. So nafikiri kumpiga Bayern Munich kunaonyesha kwamba wako tayari kubeba ligi. Tena kumpiga magoli 3. Na ukiangalia Champions League, Bayern imekuwa ikifanya vizuri sana wakati wa Tuchel. Wameshinda mechi ambazo hatukutarajia washinde. Kumbuka walimtoa Man United, walimpiga home and away. Inakuonyesha kwamba ni timu ambayo inachelewa katika mashindano. Nafikiri ukiangalia Lazio katika ligi ya Italia, tayari tumefika katikati ya ligi, washapigwa mechi 8.
Bado wako vizuri.
8 games.
Wako vizuri Mkangai.
Hii imepigwa mechi 3 katika ligi yao.
Watafanya bidii wapate na wamalize miongoni mwa nne bora.
Ligi ya Ujerumani, unajua ligi ya Ujerumani kando na Bayer Leverkusen msimu huu imekuwa ni ligi kati ya Borussia na Bayern.
Bayern.
Na Bayern wanabeba kila wakati.
Leo kuna Leverkusen.
Sasa Leverkusen yuko pale juu. So nafikiri hii ni timu inasuasua, lakini kumbuka imepoteza mechi ngapi?
Msimu jana Lazio walikuwa na msimu mzuri sana. 3.
Europe mechi kubwa, timu kama nini, hata Man City imepoteza mechi 3. Inakuonyesha kwamba City mbaya. Kwa nafikiri kwamba hii ukiweka jiji timu zote utazavuna, lakini kubwa mpe Bayern Munich atamwokota Lazio.
Una imani?
Hii ni sure bet. Hii ni sure bet. Majalo tukutana hapa kesho tena. Yani Wakenya wote ambao wanafuatilia nafikiri kwamba the best way kama unataka kula kitu hapo, Na Bayern.
Unajua wiki jana ulikuwa unapata vihongwe vihongwe tu manake AFCON ilikupita.
Na zikaingiana zote. Na nafikiri tunasaidiana na uchumi tunasaidia. AFCON si kupoteza.
AFCON ulipoteza.
Hapana.
Algeria.
Tunaweza rudisha hapa, kuna rekodi ziko. Lakini kusema ukweli pia Champions League uende na rekodi. Rekodi na ile historia ya timu. Mtu kama Thomas Muller ameshinda ile taji mara ngapi? Ana experience. Kando na kushinda, Muller amecheza mara ngapi? Leroy Sane amecheza akiwa City. Serge Gnabry amecheza UEFA akiwa Arsenal. Amekuja mpaka anacheza bado. Inakuonyesha kwamba ni watu ambao wameanza kucheza tangu utotoni wakienda juu. So ile experience ya stage kama hii Bayern wanayo kumshinda Lazio. Lazio hiyo ni timu ya UEFA Champions, UEFA Europa League ama UEFA Conference League. So hapa Bayern Munich kunyesha iliangaze. Watamla
Yaani unasema hawa waende kung'ang'ana na West Ham.
ligi yao ni ya pale West Ham hapa chini hapa ninafikiri. Hapa wame overstay.
Au hapo Man United hapo.
Manchester iko juu. Iko juu nafikiri tu.
Hata hawako Europa wewe. Hawapo. They didn't qualify.
Lakini nikuulize
The biggest team in the world.
Europa League ndio SI unit ya kupima ubora wa timu?
Yes.
Hapana.
Kama hauendi pale unaenda?
Unakosea. We are talking about Manchester United, the biggest team in the whole world and some parts of heaven. Hiyo ni timu ambayo ukiangalia, wajua uliangalia au kutaka kwenda Europa League kusumbukana huko. Lengo lao ni kushinda FA, lengo lao ni kumaliza top 4 huu msimu.
Nadhani kivyangu Mkangai.
Kwa mtazamo wako.
GG iko sawa.
Ya, jiji itaingiana hapa na pale, panawezekana jiji na Lazio, eh?
Lakini nahisi kwamba mnaweza mkapatia Lazio. Tafadhali. Kwa sababu kabati huanguka. Na menda akipita pale chini inazanguka. Haya basi tuangazie matokeo ya vikapu nchini Marekani ambapo timu ya Trailblazers ilipoteza ikiwa nyumbani vikapu 121 kwa 109. Mchezaji Anthony Edwards alifanya mambo ya kwake, lakini hata hivyo